Eye.
Hello mwana African Eye, ni siku nyingine tena, muda mwingine tena. Leo African Eye tumekuja Morogoro mjini. Kama unavyoona hapa nilipo, kulia kwangu kuna stendi kubwa na ya kisasa ambayo inaitwa Msamvu, kila mtu anaifahamu. Lakini mimi nimeamua kukaa hapa kwenye roundabout yao kubwa inayopendeza sana, ambao wana Morogoro huwa wanajivunia nayo na kujisifia nayo, ambao mara nyingi wanaifanya yenyewe ionekane na muonekano mkubwa mpaka Morogoro wanataka kuifananisha na Dar es Salaam, japo wao hawana bahari. Tukaona sisi ni wakina nani wakati wana Morogoro wametuomba tuje. Tumekuja leo, tunapiga hapa GETCASH, tutazungumza maisha, kazi na mambo mengine mengine, hasa zaidi ni GETCASH kwa sababu ndio iliyotuleta huku Morogoro kutokana na wao wenyewe walivyoomba. Kaa na mimi kwenye huu muda mchache tu tukaona wana Morogoro mjini na wenyewe watafanyaje, watapata au watakosa. Wakikosa tunarudi Dar, sio mbali, wakipata tunawachia kibunda chao. Hala.
GETCASH ni mchongo na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.
Morogoro kuna hali ya hewa nzuri sana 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 mpaka imenifanya mimi nikae hapa ni starehe, na hata ukiangalia pozi langu unaona ni kama mtu fulani aliyeridhika maisha, yani kwamba nimeyaweza. Ila ni hali ya hewa ndio imenifanya nikae hapa nipoe. Nimepoa zaidi ya poor man bad man. Okay, ngoja tuongee na wana Morogoro nao bana.
Ah, sawa.
Na mjomba. Sawa. Mjomba ndio biashara yako hii.
Eh, bwana.
Sogea kidogo kwenye biashara yetu ili hata watu wakikuona wakuone ukiwa kwenye biashara yako. Tugeuke kwa hivi sasa ili. Kwa hivi sasa. Bwana, kwa heshima yako kwanza.
Marahaba bwana, salamu.
Safi, naitwa Mike Nondo. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kilongola.
Kilongola. Kilongola au sio wazaliwa wa Morogoro hao?
Ah, Kilongola ni wazaliwa Morogoro.
Okay. Sawa. Hii biashara umeianza mwaka gani?
Mama ile njoo bwana, mimi maswali sijui bwana. Njoo bwana mwenyewe huyo bwana.
Mko wenge wenge. Njoo tuzungumze mzee bwana. Wewe unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Francis Mchira.
Ndio.
Ni mkazi wa Morogoro.
Ndio.
Biashara zangu kama hizi hapa za matunda.
Ndio.
Ndio kama hivyo naona tunahangaika hapa kuuza biashara hii.
Hii biashara ina muda gani hapa?
Hii biashara toka nianze kuifanya toka mwaka 90.
Mwaka 90? Hapa hapa au ulianzia sehemu nyingine?
Kuanzia stendi ya chini kabisa kule mpaka tunafikia hapa.
Mwaka 90 mpaka sasa hivi tuna miaka 32.
Sawa sawa.
Bwana wewe kweli ni mkazi na mwenyeji wa Morogoro. Okay. Changamoto gani unazopitia kwenye hii biashara yako ya matunda?
Changamoto naipitia hii biashara. Kwanza biashara ni kawaida kupata hasara kidogo, siku nyingine unapata faida, lakini sio mbaya, ni nzuri.
Naona ni kijieneo kidogo, matunda machache, lakini unasema sio mbaya, ni nzuri. Maana yake matunda yana faida kubwa sana kuliko biashara nyingine.
Hapa unavyoona yako machache, yalikuwa mengi. Na kama wiki hivi. Sasa hivi ndo nakaribia kumalizia ili niende tena sokoni. Ina maana faida ipo.
Na vipi wafanya biashara wadogo wadogo, mnafurahia soko lenu Nyinyi si ndio wajasiriamali? Mnafurahia soko lenu la wajasiriamali au kuna changamoto ambazo mnakutana nao kisoko?
Kibiashara tunafurahia, ila kimakazi bado hatujafurahia. Kwanza hatukukaa hapa, tulikuwa tunakaa ndani ya stendi hapa, lakini ikatokea tatizo tukafukuzwa. Sasa hivi tunazagaa tu barabarani. Hii changamoto kweli tunayo.
Kwa kule ilikuwa nini? Shida ilikuwa ni uchafu kama huu au shida ilikuwa ni nini hasa?
Shida ilikuwa sio uchafu, ila shida tulishindana na meneja hapa kuhusu ushuru. Tukawa tumegoma kulipa kutokana na ushuru ulikuwa mkubwa.
Ushuru ulikuwa shilingi ngapi kwa siku?
Ushuru ilikuwa kwanza tulianzia na 1000 ikaenda mpaka 5000 kwa kila siku. Na sisi wafanya biashara wadogo wadogo kwa ushuru ule ulitushinda kutokana na biashara yenyewe ilivyo.
Wewe ile top top kwenye biashara yako, faida unayopeleka nyumbani ukishatoa mtaji na kila kitu, faida ambayo mkeo anaipokea ni shilingi ngapi?
Faida sio kubwa sana kwa sababu tuna kutokana na biashara yetu na mazingira ya biashara yangu na mtaji wangu tumelizika na maisha. Kwa hiyo nikimpa 5000 inatutosha hapo, wakati tumeshakula kula tayari. Namwambia mama, hii tuhifadhi kuhusu malazi na matatizo mengine na watoto shule.
Ya, kwa hiyo 5,000 tena ukijifikiria tena 5,000 hiyo hiyo itoke kwenye ushuru kidogo imechangamka kidogo.
Ndio hivyo. Lakini sasa kutokana na shilingi 5000 sasa ukitoa 5000 ndio hapo tulipoanza mashindano na uongozi wa hapa stendi kutokana na 5000, alafu tena na ukiangalia ulinzi tunalipa. Kwa hiyo unakuta kwamba hailipi kibiashara kama hii.
Okay, kwa hiyo mlivyoletwa huku sasa nje, biashara inaenda, naona inaenda vizuri, ndio maana mpaka sasa bado upo. Huku hamna ushuru.
Huku kwa hapa ushuru hatuna, tuna ule ushuru wa taka wa manispaa, na maana kila siku tunatoa 200 kwa ajili ya kuhifadhi taka, wanakuja wanachukua wanaenda kutupa.
Ulinzi hampo tena.
Kwa hapa sasa hivi ulinzi tunajitegemea si wenyewe, kwamba akitokea hasara basi tunamwomba Mungu, lakini ndio hivyo tena.
Okay. Safi, nimependa namna ambavyo unaelezea, ni mtu fulani una imani sana, na kama umefanya biashara hii kuanzia mwaka 90 mpaka sasa hivi, Mungu kuna kitu anaenda kukitenda kwako. Unazungumziaje vijana wakina baba na watu tofauti tofauti ambao hawajishughulishi na biashara yoyote, wao wamekaa tu na kuanza kulaumu laumu tu serikali hivi, serikali hivi, serikali hivi, yani afu hawana wanachojishughulisha?
Kwa mimi binafsi na washauri wafanyabiashara wenzangu wadogo wadogo, wale walionizidi na niliowazidi, kwamba tupambane, tufanye biashara, tutafute riziki ili tuweze kukimu kwenye familia yetu. Maana tusiseme kwamba tukae tu tutegemee labda serikali. Serikali pia wanatutegemea sisi tunapofanya kazi, ina maana kuna ushuru mdogo mdogo na pia mji wetu unakuwa mzuri tunapochangia.
Safi sana, mimi nikushukuru kwa wakati wako. Asante bwana.
Asante sana.
Haya. Yeah. Mzee kaongea maneno ya busara sana. Mno mno. Safi sana. Watu wengi tungekuwa tuna uzalendo wa namna hii tungejisifu sana. Habari. Wapa nani sijui? Naomba tuzungumze kidogo. Kidogo tu. Njoo kidogo tu tuzungumze kidogo. Tuzungumze kidogo tu, tunazungumza. Mambo. Njoo kidogo tu. Au hata kama mumeo yupo aje tuzungumze naye. Okay. Mzee wangu shikamoo.
Ah,
Wewe ndo unafanya biashara ya miwa?
ngoja kwanza usinirekodi tafadhali.
Ngoja leo nizungumze na hawa watu hawa. Njoo tuzungumze kuhusu hii biashara mwanangu, kwa sababu unaona vijana wengi mnaifanya hii. Yeah. Mambo vipi?
Wasafi.
Shwari kabisa.
Fresh.
Naona una vitu fulani hivi vya kuwafanya vijana wawe mabisho nini, yani naweza nikakusema wewe ni Miongoni mwa vijana ambao wanawafanya vijana wapendeze.
Ado ado tuko tunapambana.
Unaitwa nani?
Justus.
Eh?
Justus.
Hii biashara umeanza mwaka gani?
Hii biashara nimeanza tu mwaka jana.
Ah, sio muda mrefu sana.
So muda mrefu sana.
Wewe ni mwenyeji hapa Morogoro?
Mimi sio mwenyeji tu.
Wewe ni mwenyeji wapi?
Bukoba huko Kagera nimetokea.
Kutoka Bukoba kuja huku kwa ajili ya kufanya biashara kama hii ni uzalendo mkubwa.
Ni uzalendo kweli.
Nani alikushauri kuja kufanya biashara kama hii au ulifanya research?
Mimi sijashauriwa na mtu, imetokea tu nikatoka nyumbani nikaja huku kwa ajili ya kujiongeza tu kimaisha, kutafuta maisha ndo kama hivyo. Nikawa nimejiwekeza kwenye biashara hii hapa.
Okay, tuizungumzie kidogo hii biashara ya miwani, redio ndogo ndogo, earphones, saa, wallet na hizo ndogo ndogo. Biashara ikoje kwa ujumla? Inaenda vizuri au kuna changamoto zote ambazo nyinyi wafanya biashara hizi mnapitia?
Biashara kama unavyoona kwa sasa hivi ina changamoto na hali ya hewa kiufupi, yani imekuwa kidogo yani haitabiriki kwa kweli. Tumekutana na changamoto mbalimbali kwa sababu ukiona kama sasa hivi zimekuwa na bei kubwa kuliko
Sorry kidogo sasa hapa hapo kwenye bei. Umesema hali ya hewa sasa hivi imekuwa haitabiriki. Hali ya hewa tunachofahamu ni mvua, jua na nini na nini. Sasa imeathiri vipi kwenye saa?
so hali ya uchumi tuseme. Hali ya uchumi imekuwa kidogo sio nzuri kwa sababu ukiangalia mwaka jana saa zilikuwa zina bei ya chini, ila kwa sasa hivi zimekuwa na bei ya juu. Na nini wallet kama unavyoona kila kitu, hata miwani yenyewe imepanda bei. Kwa sasa hivi yani kidogo mambo sio mazuri kwa biashara kama hii hapa.
Lakini wewe unaona wale wateja wako permanent ambao anakupigia tu simu, oya fulani mwanangu, njoo nivalishe niletee kitu fulani hivi cha kinyama fulani hivi au.
Wapo ila ni mmoja mmoja tu, unakuta kwa mwaka mmoja ndo kama hivyo. Umeona, au mtu kapita hapa labda na anasafiri akakiona, ila kesho kutwa labda ndo anapita tena anakuambia bana nikukute nataka kitu fulani, ndo kama hivyo.
Na hapa kitu cha bei kubwa kabisa ni kitu gani na ni shilingi ngapi?
Kitu cha bei kubwa hapa saa tu na redio.
Ambayo ni shilingi ngapi kabisa bei kubwa kuliko vitu vyote hapa?
Saa zile pale za chuma 4,000, redio 16,000.
Kwa hapa redio ndio kitu ambacho kina bei kubwa kuliko vitu vingine vyote.
Ila kwa bei ya jumla lakini hapo.
Yaani nazungumzia wewe ambao unauza hapa yani. Kitu gani ambacho unakiuza kwa bei kubwa kuliko vyote hapa?
Mimi nachouza hapa kwa bei kubwa kwa vyote hapa kuna saa na redio na hii miwani na hizo cheni, vitu kama hivyo na earphones, vitu kama hivyo ndo nauza tu kwa bei kubwa.
Okay. Inatulipa lakini.
Kunilipa inanilipa ila sio kivile.
Kwa siku unapeleka nyumbani shilingi ngapi? Yaani ushamaliza umetoa kila kitu, ile faida yenyewe kama faida unaenda kuweka kwenye kibubu.
Saa inategemea sababu inatokea kama leo nimeuza labda 150,000, ila ile 50,000 unakuta ndo faida, lazima nitaenda nayo nyumbani. Ila wakati mwingine utakuta nimeuza labda 30, 5,000 ndo ya kwenda nayo nyumbani. Kwa hiyo inategemeana yani kwamba siku hiyo labda Mungu kachia riziki ya namna gani upande wako wewe, ndo kama hivyo.
Kwa hiyo inategemea na nini? Ese wewe unacheza vikoba?
Vikoba hamna.
Kwa nini sasa unacheza vikoba?
Vikoba sijabahatika kucheza, ndo kama hivyo, kwa sababu mimi kama ulivyotangulia kusema, mimi nikipata tu hela naenda kumeki nyumbani hivyo hivyo, labda mimi nisemee kikoba changu ni cha mimi mwenyewe.
Lakini unatamani kucheza vikoba.
Vikoba natamani sema ndo hivyo sasa.
Ila wapo washikaji unaowajua hapa Morogoro wanacheza vikoba, si ndio?
Wapo. Wapo.
Nasikia wanaume wacheze vikoba, hiyo kweli?
Mimi naonaga tu wanasema nacheza, ila kwangu mimi sijabahatika kufanya hicho kitu.
Okay. Fresh, asante mwana. Yero. Yero, tunaweza tukazungumza kidogo? Ah, kidogo tu. Eh? Kidogo tu. Eh? Haujui Kiswahili? Ah, si mbona tunazungumza tunaelewana tu. Eh? Ah. Kumbe unauza tiba. Tena tuzungumzie kuhusu tiba bwana. Ni kitu muhimu Masai. Tuzungumzie tiba. Vijana wengi bwana wanahitaji tiba hizi ujue. Eh? Masai, hizi tiba ni muhimu sana Masai. Njoo tuzungumzie kidogo. Sababu kuna watu huwa hawaamini tiba asili kama zinafanya kazi, kumbe zinafanya kazi kweli. Njoo tuwaaminishe kidogo mzee. Eh?
GETCASH ni mchongo na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.
Nimeshaongea na wajasiriamali wadogo wadogo, sasa nimekuja kuzungumza na hawa bodaboda mawili matatu, lakini kikubwa zaidi nicheze nao GETCASH. GETCASH ni mchongo, na kama unavyojua mchongo siku zote unauwahi mapema kabla hujawa mchongomo. Hapa niko na wanangu wa Morogoro, wanangu wa bodaboda. Wewe ni aje? Kama kawa kabisa. Ushikwambi?
Kama kawaida.
Hivi mwanangu, we una salamu gani ya kigaigai mpya ambao wagaigai wengine hawajawahi kuisikia?
Upande wangu bado kwanza niko nyuma sana.
Una salamu gani ya kigaigai ambao wagaigai wote duniani hawajawahi kuisikia mpya? Kwa mfano, kuna wagaigai wanakwambia ushikwambi, barida, utawala. Wewe ni salamu gani ambayo unayo yani ya kigaigai ambayo?
Mi gaigai yangu labda mi nikimpai kwa kutumia kifuti changu tu ikitap basi. Sina gaigai ingine.
Poa. Oh, washikaji, huu mchezo si tumeelewa. Tusogee hivi kidogo ili tuwe karibu.
Basi sogeni.
Sogea bro, sogea hapa kama tunacheza, sogea tuwe.
Labda shehe tueleweshe kidogo.
Jamaa yule pale ndo
Nani, njoo wewe sasa, sogea huko. Ukiwa mbali shekhe wangu.
Inakuwa sio.
Tunaanza kwa mtu ambaye anauelewa, alafu si wengine tunaangalia. Wewe bro uliuelewa mchezo, si ndio? Sawa. Hapo uko vizuri hapo, uko comfortable kweli? Fumba macho sasa, tuanze na wewe uwe kama mfano Morogoro. Fumba macho, angalia juu. Fumba macho, angalia juu, alafu nipe mkono wa kushoto. Kamata huu mzigo huu mwanangu. Umeukamata fresh. Uko vizuri na mapigo ya moyo yametulia.
hapa niko vizuri.
Morogoro nasikia mnatumia sana hilizi, wewe huna hapo?
Hapa siwezi kuwa na ilizi hapa.
Haya sasa tunaenda mwanangu, si ndio? Tatu, ngoja kwanza, ngoja. Mbili. Mpaka tatu, si ndio?
Basi jamaa kwa mekodi.
Tunarudia, si ndio? Haya, tatu, mbili, moja, pachua. Unahesabu. Huko unahesabu. Hautakiwi kuhesabu, inatakiwa ukija unakata moja kwa moja.
Kata tu moja kwa moja. Sasa tumia ujanja na mtu wa mjini.
Moja kwa moja tu, au sio?
Kata tu, wewe kata tu pap basi.
Ukija ni moja kwa moja.
Au nagawa moja kwa moja.
Ukihesabu tunampa mtu mwingine. Tunakusaidia wewe kwa sababu ulikuwa hujafahamu. Okay, 3, 2, 1, pachua.
Basi hapo hapo. Sasa
Vipi tuhesabu? Anyway, hii hapa ni 300,000. Kwenye 300,000 itikiwa ukate 150,000 kwa 150,000. Alafu ungeondoka na mteni wako yani.
acha sigara hiyo shemeji.
Ukaenda kurelax sasa hizi. Yaani nilichokosea ni kwamba sijahesabu mbele yenu. Mnaweza mkasema sijaenea.
Hii 300,000 hii.
Hii 300,000 hii.
Sawa.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Ngoja nikapakie kwanza.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Umeona eh?
300,000.
Kwa hiyo yani itakiwa upige 15 kwa 15 ungeondoka na mteni wako yani chap kwa haraka saizi.
Kati.
10,000.
Ungeenda kurelax kabisa.
Yaani ugae kati.
Nafuata nani sasa hapo?
Wewe mbona kanyaga sigara mshikaji wangu?
Uchukue 150 baki 150.
Wewe si fresh huko? Ulioelewa? Vua kofia sasa ili
Wewe usimekanyaga
iweke tu hata hapo. Utaelewa kupitia wenzio. Fumba macho. Fumba macho, angalia juu. Yani sheria ya kwanza unafumba macho unaangalia juu, alafu unanipa mkono wako wa kushoto na kupatia pesa yangu. Kama hata hii pesa yangu tulioelewa mchozi, si ndio? Okoa basi wana Morogoro waipate hii hela, au sio? 3 2 1, pachua. Haya. Tuhesabu kwa pamoja, si ndio? Tunahesabu, si ndio? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Umekosa tatu tu.
Kakosa?
Kasoro tatu shemeji.
Kakosa ngapi?
Tatu tu.
Kasoro tatu. Haya. Leta na mimi.
Hatutest sisi tunafanya.
Sio kutest.
Yes, sisi hatutest. Mama njoo tujaribu. Wewe mama tujaribu. Wewe ni mwanamke bwana. Tunawapa kipaumbele wanawake.
Hamna tatu.
Yeah.
Mimi mwenyewe ofisi yangu ile pale nataka nijaribu.
Sawa, ngoja tuanze na mama kwanza. Mchezo umeelewa mama?
Sijauelewa.
Hii ni 300,000. Unafumba macho nakupa mkononi, unaikata moja kwa moja bila kuhesabu bila nini.
Yaani uchukue 150,000.
Ehe.
Ukifanikiwa kukata 150,000 kwa 150,000 nakupa 10,000 kama zawadi.
Aya.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Janet Cosmas, mwenyeji wa Morogoro,
Mwenyeji wa wapi? Unafanya biashara gani?
mjasiriamali wa matunda.
Sawa, umenielewa lakini.
Nimekuelewa?
Fumba macho, angalia juu. Wamama huwa wanapata. Naomba mkono wako wa kushoto. Angalia juu.
Angalia juu.
Hapa tu kima hivi hapa kawaida.
Soka upo kwenye maombi hapo.
Ishike vizuri eh? Uko vizuri? Tunaweza tukaanza.
Ndio.
Okay, 3 2 1, pachua.
Pachua hela.
Hapo hapo tunafanya tu mara moja.
Nimewaambia wamama hawa hatari.
Tulia, tulia.
Haya, fumbua macho tuhesabu.
Tulia, tulia. Moja.
Tuangalie sasa kwa pamoja, tuhesabu kwa pamoja.
Angalia dada.
Angalia huko hesabu yako.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
Nimekosea sana hizo.
Akachukua.
17.
Zimezidi.
Zimezidi.
Zimezidisha mbili.
Eh? Dada nimekosea kidogo tu.
Njoo.
Nipe mimi hapa. Mwamba. Naangalia juu.
Dada, njoo.
Taki wewe.
Njoo bwana.
Pigie mjomba mimi nipachue.
Wanawake, si unajua ndio matunda ya dunia.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sasa mbona unafumba sijakwambia mwanangu?
Ah.
Tuzungumze kidogo.
Haina.
Unafanya biashara gani?
Mimi niko na biashara yangu.
Huku unaniangalia mimi, una hapa kwa sababu ukiangalia kule sikusikii.
Sawa, biashara hiyo hapo kampuni yangu ya sola.
Unafanya biashara gani? Ah, mambo ya sola sola. Okay. Ah, watu wa sola sola wana hela sana. Sasa bora uwapishe hao wajasiriamali wadogo wadogo.
Mimi sina hela mimi mwenyewe, yani mpiga jalamba tu, yani ile kwenda kufunga mtambo huko mishemishe zangu yani.
Watu wa sola bwana wana mahela bwana, bora tuwachie hao wajasiriamali wadogo wadogo bwana.
Mwenyewe mjasema, umeona kuna vitambaa vitambaa pale nimeweka, yani pale nipate 200 300.
Kwa hiyo wauze sola.
Ah, sola zinauzika, si unajua leo mabosi wenyewe hapo.
Poa, fumba macho mwanangu. Fumba macho, angalia juu, nipe mkono wako wa kushoto, kamata pesa yangu. Tunaanza mwanangu. Angalia juu sasa. Eh, hapo sawa. 3 2 1, pachua. Hapo hapo. Tuhesabu au uwiano umegoma?
Hesabu.
Eh? Haina noma. Mimi tena 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12.
Mimi
Umekosa 3 tu. Pole sana.
ndonga nagee gani?
Pole sana bwana.
Mimi na shida ya pesa.
Vua kofia basi mwanangu, tuzungumze kidogo.
Vua kofia.
Vua kofia.
Ulize tena.
Eh, mwanangu, mimi mwenyewe mgegea kama wewe. Shwari lakini.
Shwari vipi?
Unaitwa nani mwanangu?
David.
David. Au sio?
Yeah.
Unafanya kazi gani bwana?
Nipo napiga debe stand.
Ah. Kwa mfano ukibahatisha kupata hii hela unaifanyia kazi gani mwanangu?
Mimi nafanya harakati zangu vile vile tu.
Kama zipi sasa?
Si matumizi au?
Mwambie kunywa pombe madini sana.
Umeoa?
Ndio, nimo na mwanamke na mtoto.
Umeoa?
Na mwanamke na mtoto vile vile naye.
Hujaoa?
Nimeoa pia na mwanamke na mtoto, nilivyokuambia nimeoa, ina maana naishi na mwanamke na mtoto, ina maana nimeoa.
Kwa hiyo unaipeleka nyumbani ukishinda.
Yeah.
Haya. Fumba macho, angalia juu mwanangu. Mchezo si tumeuelewa fresh. Tuko vizuri lakini.
Sawa.
Umeuelewa?
Unafanyaje ina maana?
Ah.
Mimi nimefika sasa hivi. Sawa ndio.
Fumba macho,
Ajui bwana, hajaelewa mchezo.
wala
Aliyeelewa mchezo ndo.
Ndio.
kuelekeza. Hiyo hela ipo 300,000.
Njoo dada ujaribu bahati yako.
Akihesabu mpaka tatu na kabua, huku 150,000 huku 150,000.
Eh? Wanapataga sana hao. Eh.
Haina shida.
Umeelewa?
Fanya hivyo basi baba mdogo, fresh.
Wewe hujaelewa aje aliyeelewa basi.
Nishaelewa, nishamuelewa.
Ah, fumba macho mwana.
Fumba macho, angalia juu.
Wewe nakuona kama unataka kuondoka na hela yangu yote wewe.
Haondoki huyo. Haondoki huyo.
Haya, nipe mkono wa kushoto namtania.
Kwa mtoto.
Eh, kamata hii pesa yangu mwanangu. Fresh. Ugaigai au sio?
Vile vile tu.
Haya mwanangu. 3 2 1, pachua.
Pachua katikati.
Hapo hapo. Ni mara moja tu hapana. Hii rudi huku. Ehe, afu
Chagua alafu ukachagua tena, yani mara mbili.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14.
Unakosa moja Hussein.
Zilikuwa zimezidi. Ah, I say wana Morogoro huwa wanasema wao ni wajanja kuliko wanadaa. Kilichokosa wao ni bahari tu, lakini tunavyoona kiuhalisia Dar ni wajanja kuliko Morogoro, kwa sababu Dar kila siku wanapata, Morogoro wanakosa. Wanakosa Morogoro. Nafasi ya mwisho ya upendeleo. Nafasi ya mwisho ya upendeleo jamani. Shwari.
Shwari.
Unauelewa mchezo?
Nishaelewa vizuri kabisa.
Vizuri. Kabisa yani. Haya mwanangu. Umetokea wapi? Mbona umekuja ghafla tu mwana?
Mimi niko hapa hapa tunafanya nashughulisha na daladala tu.
Ah, daladala. Za kutoka wapi kwenda wapi?
Kio Manyuki kwenda mjini.
Changamoto zenu kubwa hasa nyie ni nini hasa? Nyie upande wenu wa biashara.
Hapa biashara bwana, sehemu ya kupakilia, stendi hatuna kabisa sasa hivi. Yani stendi ya kupakilia hamna yani. Maana wale wanadai twende Mafiga kule abiria hamna, abiria ukizingatia hapo mjini wote.
Du, pole mwanangu. Fumba macho. Leta mkono wako wa kushoto mwanangu. Kamata hii pesa yangu. Uko vizuri eh? Angalia juu. Haya, 3 2 1, pachua.
Yaani umefeli mazima.
Tuhesabu mwanangu, au sio? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16.
Umezidisha moja mwanangu. Yaani ungeenda Itigi. Ungeenda kuwekwa sasa hivi Itigi.
Dada njoo uokoe na Morogoro basi.
Wote hapa mnashindwa kuzigawanya hizi jamaa.
Wewe mbona umechemka babake? Wewe mimi nazigawa.
Da.
Wewe mimi nazigawa.
Da.
Nazigawa hizo. Yote mimi nazigawa, mimi nagawa. Mimi nagawa hizo.
Mimi sitoi nafasi kwa mtu. Mtu mwenye shida ndo anakuja huku. Mimi siwezi kumfuata mtu bwana.
Mimi nimekuja.
Uko vizuri?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Siamini komba.
Uamini nini yani?
Siamini kama naweza kuzigawa hizo.
Au huamini kama unaishi?
Na siamini kama nitazigawa hizo hela.
Hemu amini ndo tucheze sasa mwanangu.
Ah, ndo nimeamini sasa, nataka nicheze na.
Unaitwa nani?
Siamini.
Naelewa. Huyu ndugu yangu huyu bwana. Mchezo umeelewa vizuri.
Umeelewa?
Vipi wewe Msabato au?
Hivyo hivyo.
Eh?
Msabato.
Ah, na nimeona pigo nini. Unafanya biashara gani wewe?
Ah, sina biashara yote, nazurura tu.
Sasa hii mara nyingi tunaangalia wanaofanya biashara ili ikipatikana kitu kiongeze chochote.
Ah, sasa ndio ukinipa hii mimi nitafungua biashara yote ya kufanya.
10,000 haiwezi kukusaidia kufanya biashara ila inaongeza kama una kitu fulani.
Ndio unajua, nitaongezea na yangu nyingine nyumbani ziko nyingi tu, nitaongezea hapo.
Sasa wewe kumbe unazo, unataka kufanya na ambaye hana jamani. Bwana. Tusiwaonee, tufanye na ambao hawana. Njoo mwanangu tufanye. Umeelewa mchezo au umekuja tu mwanangu? Eh? Hujaelewa chochote? Sasa watu wamekwambia tu uje, inabidi tufanye na wanaoelewa. I say mwana African Eye, nimeona kabisa Morogoro mjini watu wamekosa. Umeona pambano wamepambana lakini wamekosa. Tumeleta wao wametuangusha. Hatuna iana sisi. Langu jina ni Mike Manondo, nyuma ya kamera ni Daudi Mzuri, bila kumsahau production manager Msafiri aka Traveler. Bila kusahau mkuu wetu kabisa producer Powerman. Wengine wanasema Powerman, Badman. Shout out kwa wana Morogoro mwanangu. Yaani mwanangu hapo
Get Cash ni mchongo na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.